Ikiwa nyota yako iko juu ama imepungua, maana yake huwa sio nzuri, kwa sababu nyota huwa inatakiwa iwe balance kuweza kuleta effect nzuri, kwa maana zina madhara na maafa. Ndio maana hata unaweza ukaona mwenzio kapandishwa nyota na kufanikiwa, lakini wewe umepandishwa hujafanikiwa, basi fahamu kabisa kwamba nyota yako huenda toka mwanzo ilikuwa tayari juu ama imezidi. Ulichofanya wewe ni kuzidishia tu mzigo. Hivyo kama nyota yako ipo chini, unahitaji msaada wa haraka iwezekanavyo. Hata ikiwa juu pia ni majanga. Nyota inatakiwa kuwa balanced, na hivyo ndio hekima ya mizani ya kinyota. Na watu wengi hawajui hilo, isipokuwa wanahangaika tu kuwapandisha watu nyota, na watu wao wenyewe wahusika wanahangaika kujipandisha nyota zao na kujaribu kung'arisha. Nyota ikiwa chini uking'arisha ni kazi bure, na nyota ikiwa juu sana uking'arisha ni kazi bure. Kiasili mizani ya nyota ya mwanaume inatakiwa iwe kwenye 1000, lakini nyota ya mwanamke inatakiwa iwe 500, ndio zinakuwa ziko balance. Zaidi ya hapo, kipimo kikionyesha kwamba umezidi 1000 na ni mwanaume, unakuwa ume excess, na kama ikionyesha ni 500 umezidi na wewe ni mwanamke, basi tunakuwa tunasema ume excess pia. Hivyo tukipima kwa mwanaume ikiwa iko chini ya 1000, maana yake tunasema uko low, na kama ni mwanamke ukipima ikiwa iko chini ya 500, maana yake na wewe pia uko low. Na hii sio tu kwa mwanamke na mwanaume, kwa maana yake pia nyingine ni baina ya nyota dume na jike, yani masculine signs na feminine signs. Ina maana masculine signs zote, hata kama wewe ni mwanaume au mwanamke, lazima iwe kwenye 1000, na kama wewe ni feminine lazima iwe kwenye 500. Hivyo ndio maana unaweza kukuta sehemu moja wameenda watu 10 kwa ajili ya kutaka kusafisha ama kupandisha nyota, ama tuachane na sehemu, kuja tu kwenye dawa, wanaweza wakawa wametumia watu 10 na kati yao akatoka mmoja tu ambaye iliyemfaa ile dawa. Kwa hivyo hii ni kutegemeana na aina ya nyota. Nyota ni ipi inayokuwa iko pale, ni masculine ama feminine, na ikoje, iko excess ama low. Kwa hivyo nifuatilie katika video hii, utajifunza mengi kuhusiana na nyota yako ikiwa imezidi ama imepungua, lakini vile vile utajua jinsi ya kuweza kuisolve ama kurekebisha. Rejea katika video zilizopita nilizozungumzia kuhusu nyota kama hujafanikiwa kuijua nyota yako. Ikiwa fahamu nyota yako, basi endelea kufuatilia video hii na yenyewe utajua nyota yako ni ipi na kama imejaa ama iko chini, whether iko excess ama low. Wengine mnachokuwa mnahitaji ni kushusha nyota ziweze kuwa balance, na kama umehangaika kusafisha nyota bila mafanikio kwa dawa, maombi, visomo na kila kitu, nyota yako haijafanikiwa katika kung'aa, tunasema kwamba wewe umekosa maarifa ya kuweza kuing'alisha. Yaani hujui unang'alisha kitu gani, unang'alisha kitu kizuri ama unang'alisha kitu kibaya, unang'alisha ujazo ama unang'alisha punguzo. Kwa hivyo unaweza ukang'alisha nyota yako ikiwa imejaa, tunaita kama vile ni mtu ambaye tayari amekula chakula kavimbiwa. Yaani mtu kashashiba anaongeza chakula tena, maana yake atavimbiwa. Ama mtu ambaye hajala na ana njaa alafu anakwenda kutumia dawa za kuharisha, kitu ambacho sio sawa. Na vile vile ukumbuke kwamba nyota ya mtu haiwezi kuibiwa wala kuchukuliwa. Yaani kinachokuwa kinafanyika mara nyingi ni kwamba unachafuliwa nyota ama unafungwa nyota ama nyota yako nguvu yake inatumika na mtu mwingine. Hakuna mtu anayeweza akachukua nyota yako wala hakuna mtu anayeweza akakunyang'anya nyota yako. Yaani nyota yako wewe ni yako, whether iko juu, iko chini, iko safi, imeharibika, na vyovyote vile ni ya kwako wewe. Hakuna mtu anaweza kuizika wala kuifanya nini, isipokuwa tu anaweza kuchafua. Dhana ya kuibiwa nyota na kuchukuliwa nyota, laiti mtu angekuwa anajua maana ya kuibiwa au kuchukuliwa nyota, yani asingejiwazia huo ujinga ama kuwaaminisha wengine. Kwa hivyo pia sina maana kuwa nyota yako haiwezi kutumika na mtu mwingine. Inawezekana, lakini bado sio sababu ya kuwa imechukuliwa. Kuna nyota 12 katika mlolongo wa makundi nyota ambazo ni maarufu kama zodiac sign, ambazo ni nyota zilizopo katika utawala wa jua, ambazo kitaalamu huwa zinakusanywa na kuunganishwa katika kundi moja ambalo ni maada, ambayo katika hiyo maada moja huwa zinatoka tena maada 4. Hili ni somo pana, isipokuwa nitakurahisishia kuweza kufahamu vizuri. Maada hizo ni moto, upepo, maji na udongo. Lakini pia ambazo zikitawanywa tunapata nyota 12 ambazo ni makundi nyota. Hivyo zinakuwa punda, ng'ombe, mapacha, kaa, simba, mashuke, mizani, nge, mshale, mbuzi, ndoo na samaki. Sasa kila hizi nyota, kila moja inakuwaga ina maada yake. Lakini kwenye nyota moja pia unaweza ukakuta ina maada mbili, na hapo ndo maarifa ya kuanza kuleteana ulugaluga, kudanganyana huwa yanaanzia hapo. Mathalan, mfano tukianza na nyota ya punda, yule mtu mwenye nyota ya punda, yeye nyota yake ni moto. Mtu mwenye nyota ya ng'ombe, nyota yake ni udongo. Mtu mwenye nyota ya mapacha, nyota yake ni upepo na udongo, ziko mbili. Mtu mwenye nyota ya kaa, nyota yake ni maji.
Mtu mwenye nyota ya simba nyota yake ni moto, na mtu mwenye nyota ya mashuke nyota yake ni udongo na moto, na mtu mwenye nyota ya mizani nyota yake ni upepo, mtu mwenye nyota ya nge nyota yake ni maji na moto, na mtu mwenye nyota ya mshale nyota yake ni upepo na moto, na mtu mwenye nyota ya mbuzi nyota yake ni udongo, hivyo hivyo ndoo nyota yake ni upepo, na samaki nyota yake ni maji na moto. Nini maana ya kusema hivi? Maana ya kusema hivi ni kwamba kuna nyota ambazo zinajitegemea, zinakuwa na maada moja, lakini kuna nyota ambazo zinakopa ama zinaomba msaada kutoka maada ya pili, yani inakuwa ni katikati ya maada mbili, ndio maana inawekewa kwamba ina maada zote mbili. Kwa hivyo hilo ni somo lingine pana sana la kuhusiana na hizi nyota, chanzo chake mpaka zimetoka kwenye roho zikaja kuwa element, zikaja kutawanywa kuwa makundi nyota. Ni somo lingine pana sana linahusu unajimu, tutakuja kulizungumzia baadaye. Hivyo nyota zote hizi zinaweza kuwa na maada moja au mbili, hivyo usishangae kukuta una dalili ya maada mbili katika nyota moja. Tukianza na moto, yani wenye nyota za moto, hapa tunachukua punda, simba pamoja na mshale. Hizo ni nyota za moto. Nyota hizi za moto zikiwa zimejaa, basi utamuona muhusika mara kwa mara hujichoma choma moto na kujiumiza, yani anakuwa kama vile akitembea hivi anajitega, ama akifanya kitu anadondoka, ama anateleza, ama anaangusha vitu, yani anakuwa kama vile anakosa uangalifu wa yeye mwenyewe binafsi. Na vile vile ni mtu anakuwa na hasira hasira sana, kisirani, na anakuwa hana subira. Vile vile anakuwa anakosa amani ambayo inampelekea kujihisi kama ana shinikizo la damu ama pressure, moyo unakuta unadunda dunda muda mwingine hovyo, matatizo pia ya moyo, matatizo ya vidonda vya tumbo, tumbo kuwaka moto, ama mwili wote unakuwa unasikia unawaka moto kama kuchemka, na anakuwa anahisi amani akikaa uchi uchi, labda akishinda hivi kifua wazi ama akikaa vile, yani katika mazingira ya uchi uchi, anakuwa anaona kidogo nafuu na amani. Huyo ni mtu ambaye ana nyota ya moto na nyota yake inakuwa imekithiri, tunasema imezidi. Sasa jinsi ya kutuliza, kama nyota yako ni ya moto na imejaa, basi ili kuweza kuibalance na kutuliza, unatakiwa utumie vyakula ambavyo ni vya baridi na vyakula vyenye unyevunyevu na vizito ama vinavyoungua polepole katika mwili, ambavyo husaga nishati ama nguvu ya moto katika nyota yako. Vitu ambavyo unatakiwa kula kwa ajili ya kufanya hizo process ni nafaka na mboga za mizizi. Yani kuna mizizi ambayo unaweza ukaifanya ikawa kama mboga. Vile vile unatakiwa ukwepe sana kula spice food, yani vile vyakula ambavyo vinakuwa vina viungo vikali, and red meat, yani nyama zile nyekundu, vyakula vya viungo na nyama nyekundu, mfano pilau na mbuzi. Sasa dawa zake, ikiwa unataka nyota yako yani ikae sawa, unatakiwa utumie herbs like chamomile, lemon balm, skullcap na valerian, yani zeri ya limao, miti fulani hivi kama inatoa maua. Utaipata supermarket bei rahisi tu, yani ukiwaambia hii miti ambayo nitakuwa nakutajia hapa, utakuwa unaipata supermarket kwa majina hayo hayo. Tukitoka hapo tukienda kuangalia nyota ya moto ikiwa iko chini, tunakuwa tunasema yani low. Ikiwa ipo chini, basi kwako kutakuwa na ugumu wa kuchoma maradhi na unakuwa unasumbuka na maradhi ya choo, kwa maana kama mnavyofahamu tumbo hukaa solar plexus, yani ile chakra ambayo ni ya nguvu ama ya energy, basi inahusika sana na watu wenye nyota za moto katika kufanya hili. Kwa hivyo kwa wale mnaonifuatilia kwenye chakra hii mtakuwa mmeelewa. Kwa hivyo usagaji na ufyonzaji wa chakula unakuwa hautoshi na kupelekea kujihisi una maradhi ambayo ukienda kupima hospitali unakuta kavu, yani hakuna kitu. Hivyo unatakiwa kula vyakula ambavyo ni vya moto, vyenye mwanga, vikavu na vyenye kunukia. Yani ni sawa na kufanya kinyume cha vyakula ambavyo vya nyota hizi zikiwa zipo juu. Mfano nyota ya punda, nyota ya simba na nyota ya mshale zikiwa ziko juu, basi vile vyakula ambavyo unatakiwa kula hapa unakuwa unavipinga, kwa maana tayari wewe iko chini, ina maana lazima uipandishe kwenda juu. Sasa kama nyota yako hii ipo chini, utatakiwa kula lemon, yogurt, bitter green like kale, mustard, yani limao, mtindi, mboga chungu kama kale, haldari, yani jira ama jira. Vile vile utatakiwa ukwepe dairy product, meat, maziwa na nyama yani. Alafu dawa yake inakuwa ni ile ambazo zinalainisha choo kama vile cayenne, mustard, cloves, cinnamon, garlic pia, yani kitunguu swaumu, tangawizi, alafu halari, zote hizo zinakuwa zinasaidia katika kulainisha choo na mdalasini. Hiyo ni kwa nyota za moto. Tukija katika nyota za maji, nyota ya maji ikiwa inazidi, basi watu ambao nyota zao za maji zikizidi wanakuwa na uvivu, hasa hasa wa kwenda haja kubwa, ama kupata choo kinakuwa kidogo. Yani sio kwamba hapati choo, huyu anakuwa anapata choo lakini anakuwa anaenda kwa uvivu. Na kupata choo anakuwa anapata choo isipokuwa kidogo sana, ambapo anapata choo binafsi anakuwa akihisi ile hali ya kupata kile choo, anaona kabisa kwamba hichi choo nilichopata hakijitoshelezi, chakula kingine kimeenda wapi. Tofauti na hapo, anakuwa ni mtu ambaye yani ni mgumu sana kuelewa. Ukimwambia kitu unakuta haelewi, yani ni mgumu kuelewa. Aidha akiwa ni mtu mzima ama mtoto, wote yani wanakuwa hawana uelewa. Anakuwa ni mgumu kuelewa, yani akiambiwa kitu anachukua shida kuelewa. Sio kwamba hataki kuelewa, isipokuwa inakuwa inamuijia shida ya kuelewa jambo hilo. Wenye nyota hii ya maji ikiwa imezidi, basi utamwona anakuwa na maradhi ya mafua mara kwa mara, uvimbe wa ndani ama nje ya mwili anakuwa na uvimbe, pamoja na candida, yani fungus ambazo ni ngumu kupona. Kila akitibu zinakuwa zinarudi, haikai muda zinakuwa zinarudi. Na hizi fungus zinakuwa katika asili ya majimaji, sio zile kavu. Zile kavu ni kwa upande mwingine, hii inakuwa kama vile fungus zile za majimaji. Vile vile nyota hii ikizidi, utaona mtu anakuwa na matatizo ya uzito, anashindwa kujizuia, kupunguza ama kujikadiria chakula kwa upande wa diet yeye mwenyewe, yani hadi apate msimamizi wa kumlazimisha lazimisha. Na matokeo mazuri huja pale ambapo atakapopandisha metabolic rate yake kwa kupunguza wingi wa unywaji wa vinywaji vya maji, kubadili mfumo wa chakula, kufanya mazoezi na kula vyakula ambavyo ni vya moto, vikavu na ambavyo ni vyepesi. Sasa kama una matatizo haya ya kuzidiwa, yani kama nyota hii imezidi na una dalili hizo, basi unatakiwa ule steamed vegetable, beans, fruits, yani mboga za kuchemsha, maharage pamoja na matunda. Unatakiwa usile pamoja na kukwepa vyakula vya mafuta, dairy, yani vile vyakula vya maziwa. Alafu vile vile vitu vitamu, vitu vichachu, mikate na chumvi, hiyo unatakiwa upunguze ili uweze kukaa sawa. Lakini dawa zake utatakiwa utumie sage, mrehani, zaatari, vitunguu saumu, lugaka au lugola, sijui arugula Kiswahili sifahamu vizuri hii inaitwaje. Kitu kama hicho supermarket ukienda wanajua inaitwa parsley. Lakini vile vile uva ursi na juniper, pia kuna mreteni ama al-aril kwa Kiarabu wanaita, ukienda katika yale maduka ya madawa ya Kiarabu, na matunda ya berries, chaparol, alafu na zote hupatikana supermarket. Katika maduka ya viungo unaweza ukapata, yani zile section za viungo unaweza ukawatajia hayo majina wakakupa. Kwa hivyo ukitumia hizo dawa hata kwa dalili hizo ambazo nimekupa ni nzuri sana katika kurudisha hali yako kuwa kawaida. Nyota ya maji inapokuwa chini, basi muhanga utamkuta ni mtu asiyeweza kutoa sumu kutoka kwenye mwili na anakuwa anakosa mafuta ya kulainisha mfumo wa mwili wake. Yani anakuwa na matatizo ya sumu mwilini. Anakuwa na hali ya kupauka mwili na anakuwa na hali ya kuwa na kiu hasa wakati wa usiku. Unakuta anataka kunywa maji mengi na analala usingizi wa tabu na mawenge pia. Yani akilala anakuwa anapata kama mawenge mawenge hivi. Anakuwa na hali sawa na mtu mwenye nyota ya upepo ikiwa imezidi, wengine udhani wana mapepo. Vile vile huwa na nywele kavu, yani nywele zako zinakuwa zinakauka, hata ukitia mafuta zinakuwa zinaonyesha ukavu na kukatika katika, na unakuta zinakuwa zinakosa uwezo wa kunyonya virutubisho, ikiwa ni pamoja na ngozi kung'aa, inakuwa inapoteza mng'ao. Na unakuta mtu huyu anakuwa ni mwenye gubu na kutokutaka kucheka, yani achekicheki na watu ovyo, unakuta wanasema kauzu, na anakuwa ni mwenye gubu. Kwa hivyo mtu kama huyu anaweza kujisaidia kwa kuoga mara kwa mara, yani yeye kama ni mtu wa kuoga mara mbili kwa siku, basi anatakiwa aongeze hata mara 4 ama mara 5 kwa muda wa siku 7, basi itamsaidia sana. Lakini pia kunywa maji mengi, na anatakiwa awe na urafiki na matikiti, matango, na hatakiwi kufunga, yani kama hana sababu ya kufunga basi asifunge. Na hii simaanishi mwezi wa Ramadhani, hapana. Yani ni mtu ambaye katika zile saumu za kawaida anaweza akajipunguzia kwanza, na wala hatakiwi kukaa sehemu ambayo ni mbali na miti. Kwa hivyo kama yupo kwake nyumbani kwake, anaweza akaweka hata miti miwili mitatu ya maua ambayo yanahusiana na nyota yake, basi itamfanyia kuwa balance. Vitu vya kula kwa mtu huyu anatakiwa ale ngano, wali, shairi, magugu maji, au kwa maneno mengine bangi ya bahari wanaita, na vyakula vya maziwa ikiwa ni pamoja na sukari ya asilia. Anatakiwa akwepe na asile maharage, carrot, cabbage, avocado na majani na figiri, yani ni vitu anatakiwa avikwepe. Dawa yake Unatakiwa uchukue licorice ama susu, unachanganya na asali, kisha unatia kwenye juisi ya matunda. Licorice hutumika kuweka ladha kwenye pipi ama vinywaji, hata sigara pia huwa wanatumia. Kwa hivyo ukienda supermarket unaweza ukaiomba hiyo. Nyota za udongo zikizidi, hizi nyota za udongo zikizidi huwa zinaleta uzito kwenye mwili na kila jambo la mtu linakuwa gumu sana kufanikiwa. Yaani mtu yoyote mwenye nyota ya udongo ambayo imezidi, imejaa, utakuta kila kitu chake ni kigumu kufanikiwa. Na mara nyingi huwa unamkuta ni mtu ambaye anakuwa na manyoya kwenye mwili yanayorefuka zaidi, yani sio ya kuzaliwa nayo, yanakuwa yanakuja yenyewe automatic. Alafu vile vile inakuwa inamletea uzito kwenye tishu na kufanya ngozi kuwa nyembamba sana, ikiendana na uvimbe. Unaweza kukuta tu kavimba sehemu, yani kama vile kaumia ndani lakini hajaumia, kapata tu kauvimbe. Lakini vile vile anakuwa anapunguza calcium mwilini, inakuwa inapungua yenyewe, na nyama za mwili zinakuwa ngumu ama zimekaza. Yani ukimwangalia hivi unakuwa unamuona kama vile ni mtu mnene ambaye miguu yake ama mikono inakuwa imekaza, akiminya hivi anakuwa anasikia ugumu sana ama maumivu. Kwa hivyo mtu kama huyo anatakiwa apende sana kula fruit salad, mboga za kuchemsha, sprouts pamoja na wanatia viungo, juisi, supu na chai vile vile apendelee sana. Anatakiwa akwepe vyakula vyote ambavyo ni vizito, yani chakula chochote ambacho ni kizito kwake anatakiwa akwepe. Vyakula vizito vinajulikana, kwa hivyo vyote hivyo anatakiwa akwepe. Dawa zake akitaka kujisaidia anatakiwa atumie bitter tonic, hata anaweza akatumia tonic water zile kama club soda, zinakuwa zinamsaidia sana, na vitu vichachu vichachu kama ndimu na viungo vikali sana kama tangawizi, pilipili manga na pilipili kichaa, vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu huyu ambaye nyota yake inakuwa iko juu ya udongo. Nimesema nyota za udongo ni ng'ombe, mbuzi pamoja na mashuke. Sasa nyota za udongo zikiwa chini zinahitaji uangalizi na umakini, kwa maana watu wenye nyota hii ikiwa chini wanakuwa hawana silka na kile anachokihitaji. Yaani unaweza kukuta anakuambia mimi nasubiri kufa tu hapa. Yaani ni watu waliokwisha jikatia tamaa. Ukiwakuta watu wenye nyota za udongo ambazo ziko chini, basi utawakuta ni watu waliojikatia tamaa. Utamkuta ni mtu mwenye kuhitaji sana watu wanaomkaribu, yani watu walio karibu naye kuweza kumliwaza liwaza na kumpa ishara ya kujihisi, yani kama vile kalindwa na yeye. Yani mathalan mfano wewe ni mke wako au mume wako, basi unatakiwa umsaidie kwa hivyo. Nao hupenda kulala kuliko nyota zingine, yani yeye unakuta ni mtu wa kulalalala tu, akikaa hivi kidogo akijisahau analala. Lakini pia utakuta ni mtu mwenye kupenda sana kulala chini, yani akilala chini ndo anasikia raha. Kwa hivyo huyo ni moja kwa moja ni mtu ambaye nyota yake hii inakuwa iko down. Ili kuweza kujisaidia anatakiwa ale nyama, viazi ulaya, nafaka zisizosafishwa, mazao ya mizizi, maziwa, mboga zilizokaushwa, jibini, siagi, sukari na mafuta kama mkia wa kondoo na nyama za nundu zile, yani vitu vya mafuta mafuta. Anatakiwa akwepe kula matunda na vyakula vibichi, yani ya matunda huyu kwake hayamfai, kwa sababu zile vitamin nyingi za kwenye matunda kwake zinakuwa zinajitunza kwa wingi sana kuliko kawaida, yani kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo anatakiwa akwepe matunda kwa muda fulani na vyakula vibichi, yani kama hivi nyama ambazo hazijaiva vizuri, mchele wenye kiini na vinginevyo, anatakiwa akwepe. Dawa yake huyo anatakiwa atumie susu ambayo nimesema ni licorice na elm. Utapata supermarket kama wanaita Triple M au maduka ya madawa ya Kiarabu kama Zarakal Dildarak. Vile vile magugu ya bahari wanaita seaweed ama ginseng, maarufu kama majani ya chai ya Korea, hufanana na binzari. Pia anaweza akatumia astragalus ambayo husaidia mtu mwenye kisukari pia kushusha kisukari, ama mtu ambaye ana maradhi ya maini, maumivu ya maini, basi hiyo huwa inamsaidia haraka sana. Ndani ya siku 7 unamuona mtu kaanza kukaa vizuri. Ama mtu yeyote ambaye anakuwa anataka kujihatarishia maisha yake, yani kama vile anayetaka kujizuru, ama mtu anayependa kujizuruzuru, yani akikaa anajitoatoa damu ama nini, basi hii pia inaweza ikamsaidia, pamoja na ashwagandha. Nyota za upepo zikizidi, tukija katika upande wa nyota za upepo zikiwa zimezidi, nyota hizi zikizidi, wenye nazo utaona wanakuwa na tabia za akili ya kupindukia. Sawa, unaweza kusema akili ya kupindukia ni sifa, lakini kuna madhara. Yaani wanakuwa na tabia za akili za kupindukia lakini zisizotulia. Wanakuwa ni watu nyeti sana, wanakuwa na uchovu wa neva na huleta ishara za alama za upepo katika ngozi yao. Yaani utaona ngozi yake inakuwa kavu kama vile mtu aliyepigwa na upepo. Nywele zinabadilika badilika rangi, ukimwangalia nywele zake muda mwingine hata afanye nini zinakuwa zinageuka rangi. Anakuwa anaumwa mafua, kukosa usingizi, kupoteza kumbukumbu, yote haya yanakuwa yako pamoja naye. Vile vile utamkuta ni mtu ambaye anapendezewa sana, yani popote anapokaa yeye anatamani apate hewa asilia, madirisha haya yawe wazi, kama hivi akiwa kwenye gari basi anataka vioo viwe wazi hivyo. Yote hiyo huwa anapenda kupata msisimko kidogo ili neva zake ziweze kujichaji. Sasa mtu kama huyo anatakiwa kula mboga nyepesi za kuchemsha, ikiwa ni pamoja na karanga, kokoto, yani vile viandazi vile vigumugumu wanaita kokoto. Vile vile anatakiwa akwepe ama asile vyakula visivyoiva vyema, vyakula vichachu na matunda yake, mizizi na miwa. Yani matunda yake ni yale matunda ambayo yeye binafsi huwa anapenda kuyala, kwa hivyo anatakiwa aende kinyume na yale matunda yake anayoyala. Dawa yake huyu kuweza kumsaidia, anatakiwa apewe sana maki pamoja na habati soda, zinachanganywa kwa pamoja, anachemsha, anakunywa. Sasa kwa nyota za upepo pia zikiwa chini, basi utakuta wahusika wanakosa nguvu na kupokea nuru inakuwa kwao ni mtihani, hasa hasa kwenye mwili wake. Vile vile unakuwa unashindwa kufua na kutengeneza nguvu, kusanya madini, hasa hasa madini ya calcium na magnesium, kwako yanakuwa ni adui. Yani mtu huyo hata ukimpa magnesium zile atafune ajili ya tumbo ama nini, ile tu atakapotafuna zikisha shuka tayari inaanza kumtengenezea kiungulia kikali sana. Badala ya kupoza anakuwa kama vile anakikoleza, ikiwa ni pamoja na shida kwenye mfumo wa upumuaji. Hii inatokana na wao kupenda kula sana vyakula ambavyo haviivi vizuri. Yani ukimkuta mtu mwenye nyota ya upepo unaweza ukamkuta ni mtu mwenye kutamani tamani vyakula ambavyo haviivi vizuri. Sasa wengi wao huwa wanakuta ni watu ambao wanapenda kutumia masanga, yani ulevi. Kwa hivyo utasikia anaagiza te nyama ambayo haijaiva vizuri ili aje achanganye sijui ale na nini hivyo yani. Kwa hivyo huyu anakuwa nyota yake imeshuka sana. Sasa hawa wanatakiwa pia kuepuka sana juisi za kuchanganya, hasa shairi kwao sio nzuri. Japo utaona sana hospitali wanakuwa wanashauriwa kunywa juisi za kuchanganya, fruit mix, shairi na kadhalika, lakini kiuhalisia sio nzuri, kwa sababu hospitali wenyewe ukiwapa hizo dalili wanakuona ni mtu ambaye unaumwa jambo fulani, lakini wakipima lile jambo halipo. Kwa hivyo wao wanakuwa wanaamini kwamba una mazalia ya maradhi yale ambayo hayajakuwa, wanakuelekeza dawa ambazo zile dawa ukitumia unakuja unajiponda ama unajipiga mwenyewe. Sasa kwa mtu ambaye nyota yake hii iko low, tunasema anatakiwa apende kula pilipili, vitunguu saumu, yogurt, kefir pamoja na ginkgo. Hizi zote utazipata supermarket. Na dawa zake huyo anatakiwa atumie mizizi ya dandelion, yani dandelion roots pamoja na angostura chachu. Zile zinakuwa chachu. Angostura ni vinywaji kinakuwa kichachu, ni mfano wa cocktail lakini inakuwa ni chachu sana. Kwa hivyo kwa baadaye nitakuja kuelezea pia dozi zake hizi dawa na jinsi gani ya kutumia ili video isiwe ndefu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi zaidi ya kiroho. Asante.